Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Usaidizi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa wakazi wa Uvinza mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania wafupisha safari ya wakulima ya kwenda kuongezea thamani zao la alizeti.
Kabla tujapokea mradi wa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti, tulikuwa na usumbufu. Tulikuwa tukipeleka mizigo Kasulu, tunapanga foleni, tunakaa mwezi mzima, ndipo tunafanikiwa kupata mafuta.
Na je, unapopendezesha gari lako au mashine yoyote iwe na mwonekano wa kuvutia, unaweza kutumia neno gani la lugha ya Kiswahili? Basi fuatana nami hadi kipengele cha Jifunze Kiswahili. Ni Alhamisi ya tarehe 21 mwezi Agosti mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo katika mada kwa kina tutaangazia juhudi za kuongezea thamani zao la alizeti ili kukwamua jamii kiuchumi. Lakini kwanza ni muktasari ukiwasilishwa na Lea Mushi.
Asante Arnold. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres
I must reiterate that it is vital to reach immediately a ceasefire in Gaza and the unconditional release of all hostages, and to avoid the massive death and destruction that a military operation against Gaza City would inevitably cause.
amerejea wito wake wa kutaka usitishwaji wa mapigano huko ukanda wa Gaza, eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu na Israel, na kutaka kuachiliwa kwa mateka wote bila masharti ili kuepuka vifo na uharibifu mkubwa unaoendelea. Akizungumza katika siku ya pili ya mkutano wa 9 wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika huko Yokohama, Guterres ameongeza kuwa
The decision by the Israeli authorities to expand illegal settlement construction, which would divide the West Bank, must be reversed.
uamuzi wa mamlaka ya Israel wa kupanua ujenzi wa makazi haramu ambao ungegawanya eneo la Ukingo wa Magharibi lazima ubadilishwe.
All settlement construction is a violation of international law.
Ujenzi wowote wa makazi ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amekemea kitendo cha Marekani kuwawekea vikwazo majaji na waendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC na kusema kitendo hicho ni shambulio dhidi ya utawala wa sheria na kuharibu haki zao. Turk ametoa wito kwa mataifa kuwalinda wafanyakazi hao wa ICC kwani wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Na leo ni siku ya kimataifa ya kuwakumbuka waathirika na manusura wa ugaidi duniani. Mwaka huu kauli mbiu ni kujiunga pamoja kwa matumaini, ikiangazia nguvu ya manusura kujiunga pamoja kwa mshikamano na kivitendo. Katika ujumbe wake kwa siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa serikali na jamii kuzingatia haki za manusura, kuwaunga mkono na kuwasaidia katika kupona. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni wasaa wa Jifunze Kiswahili, na leo tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Nchini Tanzania, programu ya pamoja ya Kigoma KJP inayotekelezwa kwenye mkoa huo ulioko magharibi mwa Tanzania kwa lengo la kujengea uwezo wa kuhimili changamoto zitokanazo na uwepo wa wakimbizi unaendelea kujengea uwezo wenyeji, na hivi karibuni zaidi ni mradi wa kuongezea thamani zao la alizeti. Je, nini kinafanyika? Assumpta Massoi anakupasha zaidi.
Kwa majina anaitwa Kristina Kayagambe Kamlonda, ni katibu wa kikundi cha Hekima Mradi.
Naam, huyo ndiye mwenyeji wetu katika mada kwa kina ya leo, kwani kikundi chao cha wanawake kiitwacho Hekima Mradi kilichoko kata ya Basanza, halmashauri ya Uvinza mkoani Kigoma, kimeleta mabadiliko makubwa kupitia mradi wa kuongeza thamani kwenye zao la alizeti kwa msaada wa mashirika ya Umoja Mataifa, lile la kituo cha kimataifa cha biashara ITC, kilimo na chakula FAO na kazi ILO nchini Tanzania kupitia KJP. Hali ilikuwa vipi hadi mashirika haya yakaingilia kati?
Kabla tujapokea mradi wa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti, Tulikuwa na usumbufu, tulikuwa tukipeleka mizigo Kasulu, tunapanga foleni, tunakaa mwezi mzima ndipo tunafanikiwa kupata mafuta.
Changamoto hii ya kusafiri zaidi ya kilomita 100 kutoka Uvinza hadi Kasulu mjini mkoani Kigoma ikawachochea kuunda kikundi chao Hekima Mradi, na ndipo msaada ukasogea.
Lakini saa hizi tunamshukuru Mungu tumepata kiwanda. Saa hizi usumbufu wa Kasulu umeisha, sasa tunakamua vizuri na tumepata neema ya kupata wateja wengi sasa hivi, na wakulima wameongezeka kwa wingi baada ya kuona mashine.
Mshauri elekezi kutoka ITC Bertram Blabulala anasema wao kwa kushirikiana na shirika la viwanda vidogo nchini Tanzania SIDO na lile la Umoja Mataifa la masuala ya wanawake UN Women walipatia kikundi mashine ya kukamua mafuta ya alizeti, wakajenga kisima cha maji na mtaji wa shilingi milioni 3 sawa na zaidi ya dola 1150 na zaidi ya yote.
Kwa hiyo kiwanda ndio, mashine ndio hizo hapo. Pale upande mmoja kuna store, hapo upande mwingine kuna ofisi, na hapa tumeshirikiana na FAO. Kama mnavyoona hii demo plot hapa iliyoanziwa hapa, wanaofadhili hapa ni FAO, waliowapatia msaada wa mbegu hizo hapa.
Na sasa na kupeleka kiwandani ambako Bikaya Gambe anaonyesha jinsi ya kutumia mashine hii ya kukamua mafuta ya alizeti.
Ya kuchujia. Lakini tunapokuwa tumemimina sasa mzigo unaingia moja kwa moja kupitia kwenye hivi visahani, unapita kwenye hivi mipira, unaingia moja kwa moja kwenye hivi visufuria vya kuchujia. Lakini kuna hizi loki hizi hapa, tukiwa tumezifanya hivi, tunakuwa tayari tumefungua. Mafuta yanapokuwa yamekuja, yanajigawa, yanaenda upande huu, mengine yanaenda upande huu. Kumbe tunao uwezo wa kukamua mizigo ya watu wawili tofauti. Tunaweza
Pamoja na mashine, ITC na wadau waliwezesha uongezaji wa njia ya umeme ili kuendesha mashine hii. Hali kadhalika walipatiwa mafunzo kama asemavyo Bikaya Gambe.
Tulishapata mafunzo ya biashara kutoka shirika la ILO, lakini pia na SIDO walitupa mafunzo ya biashara.
Uwepo wa kiwanda umewasogeza pia vijana. Kulikoni?
Mimi naitwa Samuel Masanja, nimekuja hapa kukamua mafuta ya kutumia nyumbani.
Langu naitwa Daudi Saiti Kashele, nimekuja kusaka mafuta. Mafuta nauza, hela natumia kwa matumizi mbalimbali.
Naitwa James Pascal Mayala. Hapa nimekuja kukamua mafuta kwa sababu hapa hakuna usumbufu wowote. Hapa nitaendelea kulima mashamba zaidi kwa sababu kiwanda hiki kipo karibu.
Wanapokamua alizeti, wakichukua mafuta pekee gharama ni dola senti 38, lakini wakichukua mafuta na mashudu, yaani makapi ya alizeti, gharama ni dola senti 76. Norin Toroka, mratibu wa KJP katika suala la kilimo na uwezeshaji kiuchumi, akawa na ujumbe kwa wanawake wa kikundi cha Hekima Mradi.
Juhudi yenu wenyewe na kujitoa, kujiwekea malengo nyinyi wenyewe kusema kwamba tulichopata hiki tukifanyie kazi ili tuweze kuendelea mbele. Ninafarijika kusikia kwamba mna shamba la ekari 40. Kwa hiyo yani kwamba mmeshapanda, mnategemea kuvuna. Kwa hiyo tayari mna malighafi ya kiwanda chenu zaidi ya malighafi ambayo watu wanakuja kuleta kuwakamulia.
Namrejesha tena Bikaya Gambe, katibu wa kikundi cha Hekima Mradi, kwa ujumbe wake kwa wanawake.
Wito wangu nawahamasisha tu walime kwa wingi, kwa sababu sasa kuna kiwanda cha uhakika ambacho sio cha kubabaisha tena. Lakini pia nawahamasisha tena, si kulima kwa kawaida, walime kilimo cha kisasa cha kilimo hifadhi, kwa sababu unavuna mavuno mengi sana kuliko kilimo cha kawaida cha mazoea. Nawatia moyo kwamba kila kitu kinawezekana ukiamua. Kumbe wasihofu kuunda vikundi. Serikali inakuona ukiwa ndani ya kikundi. Usipokuwa kwenye kikundi, serikali haiwezi kukuona.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili. Hii leo fursa ni yake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi huyu wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Anafafanua maana ya neno ngaha.
Sasa hivi vijana wengi wa Kiafrika wana Wanapenda kununua magari yao na wanayapendezesha sana, wanayafanya magari, wanaongeza vitu vya ziada katika gari. Inaweza kuwa taa, inaweza kuwa matandiko, inaweza kuwa kitu chochote kile ambacho kitaongeza namna ambavyo gari inaweza ikatazamwa, kwa maana ya kwamba itazamwe kwa kupendeza zaidi. Kwa hiyo wao huwa wanasema wanakwenda kuitia polishi gari, lakini katika Uswahili tuna neno zuri tu ambalo ni ngaha. Na hii ngaha ni kifaa au kitu chochote ambacho kinaambatwa kwenye gari au mashine ili kuifanya ipendeze zaidi gari au mashine.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.